Makofi jamani.
Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana wadhamini ambao mmekuwepo nasi katika kipindi cha miaka 21. Hamkuchoka kudhamini. Maeneo mengi ya udhamini ya michezo inakuwa ngumu sana kwa miaka 21 mdhamini kuendelea kukomaa na wewe. Lakini ndugu zetu mmeendelea kukomaa, Kilimanjaro Premium Lager mmeendelea kukomaa kuhakikisha mnadhamini mashindano haya. Ndio maana yameipa uzito na heshima ya kipekee ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza sana. Lakini niwashukuru na kuwapongeza Tigo na ninyi kwa kuendelea kudhamini mashindano haya ambayo pia na ninyi mmeapa heshima kubwa sana katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, Tanzania, Afrika Mashariki, lakini na kwa dunia nzima. Mimi niwapongezeni sana na ninawashukuru sana. Nimepewa taarifa hapa kwamba mashindano haya yameendelea yakibeba heshima kubwa mwaka hadi mwaka. Na mwaka huu mwezi Februari mashindano haya yameweza kupata zaidi ya washiriki 12,000 ambapo wametoka kwenye nchi zaidi ya 55. Hii ni heshima kubwa ambayo tuna kila sababu ya kuwapigieni makofi. Naombeni mniunge mkono kwa kuwapigia makofi mengi sana. Hili si jambo dogo hata kidogo. Kupata watu 12,000 kwenye mji wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, zaidi ya siku mbili wamekaa pale. Na bahati nzuri mmeona hapa video ambayo inaonyesha watu wakishiriki kilomita 5, kilomita 21 na kilomita 42. Inaonyesha namna gani mmedhamiria, lakini kwa kitendo ambacho mmekifanya kwetu sisi kama serikali, mmeipa heshima Tanzania, mmeipa heshima serikali yetu, lakini mmeipa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Tigo imekuwa mdhamini mkuu wa Half Marathon ambayo maarufu inajulikana kama TIGO Kili Half Marathon, na tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka 7 sasa kwa mfululizo, na mwaka wa 2023 utakuwa ni mwaka wa 8. Nafikiri malengo ya kudhamini mbio hizi maarufu ni kama ambavyo yametajwa na wenzangu au kama ambavyo wote tunajua. Mbio imekuwa ni kichocheo kikubwa sana cha health lifestyle au mtindo bora wa maisha. Tunajua watu wanapokimbia wanaimarisha afya zao na hasa kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia mbio zimekuwa ni kichocheo kikubwa sana cha uchumi kwa wale wakazi wa Moshi, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni shahidi. Tunapokuwa Moshi kipindi kile cha February au mapema March, tunakuwa tunaamsha sana ule mji wa Moshi. Na sio tu kwamba tunaamsha kwa wingi wetu kama wafanyakazi, lakini tunaamsha kwa wingi wa watu wanaokwenda kwenye mkoa wa Kilimanjaro, lakini tunaamsha kwa zile biashara nyingi ambazo tuna interact nazo pale tunapokuwa Kilimanjaro, hoteli, bar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini uwepo wa marathon hii umekuwa ni kichocheo kikubwa sana cha biashara kwenye mkoa kanda ya kaskazini na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Lakini pia mbio hizi na zimekuwa ni kivutio kikubwa cha watalii kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni washiriki wengi wanaotoka nchi zaidi ya 50 wanaoshiriki katika mbio hizi za Kilimanjaro Marathon na wanaoshiriki kwenye kategori maarufu ya TIGO Kili Half Marathon. Kwa hiyo tunaamini dhumuni hili ndio linalotufanya au mchango huu wa mbio hizi ndio unaofanya Tigo kuendelea kuwa mdhamini wa mbio hizi, na tunaamini kwamba tutaendelea kuweko kwa ajili ya kuendelea kuonyesha brand yetu au chapa yetu, mchango wake kwenye jamii, lakini mchango wake kushiriki kwenye kuchangia haya niliyoyataja mwanzo.
Ushiriki wetu umekuwa na mafanikio mengi kama kwenye kampuni ya Tigo. Na mafanikio haya pamoja na kwamba ni brand inakutana na wateja wake kwenye kuweza kuona bidhaa na huduma zetu kwa ukaribu zaidi, lakini pia tumekuwa na manufaa mengi hasa katika upande wa kuotesha miti kwenye maeneo mbalimbali mkoa wa Kilimanjaro kupitia initiative yetu ya Tigo Green for Kili, ambapo tumeweza kupanda zaidi ya miti 33,000 kwenye mkoa wa Kilimanjaro, maeneo mbalimbali kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Isingekuwa uwepo wetu kwenye mbio hizi, tusingeweza kunufaisha jamii na kuboresha mazingira yanayozunguka mkoa wa Kilimanjaro kwa kiasi hicho. Na tunashukuru kwa watu ambao miaka ya nyuma kidogo waliweza kutuchangia katika kufanikisha hilo. Mbali na hapo, mafanikio mengine ambayo tumeyaona, tumeweza kufikia wateja wetu mbali na kwamba wanashika bidhaa na huduma, lakini pia tumeweza kuwafikia kwa kuona kwamba ni kampuni inayojali, kwa sababu wote tunapenda kutumia bidhaa na huduma za yale makampuni ambayo yanakuwa yanajali, kwa kushiriki kwenye kwa kusponsor event ambayo wateja wetu wanashiriki na watu ambao wanategemea kuwa wateja wetu kwa maana hiyo. Mbali na mafanikio hayo pia, Tigo Kili Half Marathon tumeweza kuifikisha kwenye kategori ya half marathon, tumeweza kuifikisha kwenye sehemu ambayo wote tunafurahia. Ni mbio au ni kategori ambayo ya Tigo Kili Half Marathon inayopendwa zaidi. Tunakuwa na washiriki zaidi ya 5,000 kila mwaka, na ni mbio ambayo kila mtu anataka kukimbia kilomita 21. Na hii inachangiwa sana na ile route yetu ambayo tunakuwa nayo. Nafikiri kina Irene watakubaliana na sisi kwamba route ya kilomita 21 ndio route pendwa kwa maana ya picha, ni route pendwa kwa maana ya ule muonekano wake. Kwa hiyo sisi tunafurahi washiriki wa marathon wanapokuwa kwenye route ya kilomita 21, picha yake hataki ipotee. Lazima itafute kwenye website yetu na aweze kushare, na ndio picha ambazo zinazunguka mara nyingi. Kwa hiyo tunafurahia mandhari hiyo ambayo tunaitendea haki kwa kuwekeza na kumake sure kwamba watu ambao wanashiriki kilomita 21 wanakuwa na kumbukumbu ambazo hazifutiki. Lakini sana sana kitu ambacho tunajivunia kwenye mbio hizi ni pamoja na kuweza kuonyesha uzuri au manufaa ya teknolojia kwenye vitu mbalimbali tunavyovifanya. Uwepo wa Tigo kwenye kama mdhamini kwenye mbio hizi pia umeweza kurahisisha usajili pamoja na ulipiaji. Mbio hizi za Tigo Kili Half Marathon wakimbiaji wanaweza kulipia kupitia simu zao za mkononi. Wote tunajua umuhimu wa simu zetu za mkononi kwa sasa, lakini tumerahisisha sana ushiriki na ulipaji kupitia nyota 149 nyota 20 alama ya reli. Kila mtu anaweza kujisajili, anasema t-shirt yake ni size gani, analipia, anasema ataenda kuchukulia wapi t-shirt yake. Kwa kweli hapa tumeona uzuri wa teknolojia pale ambapo inatumika vizuri. Kwa hiyo nafikiri isingekuwa uwepo wa Tigo labda tusingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunafurahia mafanikio ambayo tumeyapata, lakini tunafurahia pia mchango ambao tumekuwa nao kwenye mbio hizi, na tunaendelea tu kuahidi kwamba tutaendelea kushiriki na hasa kuendelea kunoa vipaji vya wanariadha hapa Tanzania, kwa sababu hii ni platform ambayo imekuwa na imeweza kuonyesha kwamba ni platform ambayo inaweza ikanoa watu, ikanoa wanariadha, na wanariadha hawa wakaweza kushiriki kwenye majukwaa mengine na wakashinda. Tuna mifano ya Simbu ambaye alishiriki kwenye Tigo Kili Half Marathon, Alphonce Simbu, ambaye aliweza kushiriki kwenye mbio hizi na akaenda kwenye majukwaa mengine ya kimataifa akaweza kuiwakilisha vyema Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa waandaaji kuendelea kushirikiana nasi. Tunashukuru kwa wadhamini wenza, na tunawashukuru wanariadha wote ambao wanakimbia, wanashiriki kwenye mbio hizi. Lakini tunashukuru pia uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na chama cha riadha kwa ujumla kwa kuendelea kutupa miongozo ambayo imekuwa ni nyenzo kubwa kwenye kufanikisha mbio hizi.